Ondoa Paa la Nyasi Rorya ni mradi unaotekelezwa na taasisi isiyo ya kiserikali inayotambulika kama Jafari Chege Foundation, ikiwa chini ya mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Jafari Chege, ambapo imekuja na mpango wa kuwawezesha watu wasiojiweza hususan wazee na wanawake wajane ambao wanaishi katika mazingira hatarishi pamoja na makazi duni. Mpango huu umekusudia kubadilisha maisha ya wananchi hao kwa kuwaondoa katika makazi yasiyo salama kama kampeni hiyo na kuboresha makazi yao.
Justin Rugoe Nyosede, natokea ofisi ya Jafari Chege Foundation ambayo ni partner wa mbunge wa Rorya katika operation ya ondoa nyumba za nyasi Rorya, na hapa tupo kwa ajili ya kuungana na ofisi ya mbunge ili kuona nyumba hizi za wananchi katika jimbo hili la Rorya kwa maana ya program ya ondoa nyasi. Kwa hiyo hapa tuko kata ya Bukura, ni mwendelezo wa kata zote za tarafa ya Nyancha, na tunamwomba Mungu sana kwamba tufanikiwe katika majumla ya kupitia familia hizi ambazo tunatamani kwamba ifike sehemu nao wakapata makazi yaliyo bora kwa mpango alionao Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya.
Mratibu wa kampeni hiyo Steven Nyatege Ngora anaeleza utaratibu unaotumika katika kuzifikia kaya zitakazonufaika na kampeni hiyo kwa awamu ya kwanza.
Mimi naitwa Steven Nyatege Ngola, naratibu shughuli za Jafari Chege Foundation katika vijiji hii ya Rorya. Hapa tuko kijiji cha Kirongwe na tumekuja kutembelea kaya ambazo zina hali duni kabisa. Kama tunavyoona hapa, familia hii hawana jengo zuri, mvua zinawanyeshea na ana watoto 8. Kwa hiyo tunapita kila sehemu kuangalia hali ilivyo na kuratibu na kuchuja baadaye ili kupeleka ujumbe kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Rorya ambaye ameamua kwa dhati kabisa kusaidia jamii yake, na anaanza kwa wale wenye hali duni zaidi katika kijiji. Kwa sasa tunaenda vijiji vitatu vitatu, tunachukua watu watatu watatu kila kijiji ili kuwaunganisha kwa Rorya nzima. Kwa hiyo tunaendelea na safari, tukitoka hapa tunaenda kijiji kinachofuata.
Mguu kwa mguu, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, hadi jimbo zima la Rorya kutambua kaya zenye mahitaji ili kubainisha mahitaji walionayo na kuingizwa katika utaratibu wa taasisi kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Mwaka 2021 kulitokea mafuriko makubwa katika vitongoji vyetu hivi vya Udumba pamoja na Mchirobi, na hawa akina mama hawa wazee ni kati ya wale ambao mafuriko yalidondosha nyumba zao, na wengi kama unavyowaona hivi wote hawana pa kuishi, wote wanalala kwa majirani. Unavyoona huyu mama ye sasa hivi analala huko juu kabisa senta, kutoka hapa ni karibiani kilomita 1.5. Huyu mwingine wa kushoto kwangu ye analala nyumba ya jirani kule kabisa pembeni. Kwa kufika kwa mradi huu wa ondoa nyumba ya nyasi paa la nyasi, tumefarijika sana kwa mbunge wetu kuwa na ubunifu huu. Inaweza ikaleta matokeo makubwa, na hawa akina mama ambao kwao imekuwa ni mateso kwa muda mrefu wakarejeshewa mahali pa kujisitiri, hata kulala kwenye nyumba zao. Ni aibu mama mkubwa, bibi mkubwa, kwa ajili ya kulala nje ya mji wake kwa sababu tu ya kukoswa uwezo, kama ambavyo hawa sasa hawana wasaidizi wa kuwasaidia. Tunashukuru kwa huduma hii, tunashukuru kwa utayari wa mbunge wetu. Karibu sana Rorya, karibu sana mbunge Jafari Wambura Chege.
Na hapa tunapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wananchi waliofikiwa na kampeni hii. Historia inaandikwa hapa.
Jina langu Thomas Makuyo, naishi katika kijiji cha Masonga, kitongoji Bugoge. Ila hali yangu sio nzuri, mimi ni dhaifu.
Pia ni mgonjwa, sitembei, mimi ni kiwete, hali yangu sio nzuri. Na katika maisha yangu ninaomba kama ningepata nyumba la kudumu nitashukuru.
Leonida Makori, adak kijiji Nyamagongo, to namna mag tich makonyorago oda rach, koth goya, to kata gimoro amora manyalo konyora godo kata chiemo ok ayud malong'o, achandra ka matin ahinya be, to mucha orumo, achuno achuna kamano, tim mane. Chielo koro to onge gima duong' manawachi ka ng'ama oyie konya, to unyalo mana konya, mano e kwayona kodu, gi kwayo mobiro kuoma.
Mimi naitwa Mary Atieno. Mimi ni mume wa Otuoma Ochuodho, amefariki. Sasa sina uwezo wa kujenga nyumba, ndio maana nilijenga hii hapa. Nina watoto watatu, mmoja wa kiume na yeye sasa hivi anaumwa, ameacha shule, ameacha form 1, anaumwa macho, sasa hivi haendi shule, yuko kwenye matibabu. Sasa mimi sina uwezo wa kutengeneza tena hii nyumba. Kama mnaweza kunisaidia, mnisaidie. Sina mwanamume humu ndani wa kunisaidia. Ndio nawaomba hivyo. Akizeeka siwezi tena kuitengeneza.
Owuo. An chuora notho, achandora. Ago tuoro eka chiem. Ago tuoro eka chiem, tadoyo ne ji eka chiem. Nyathina kaka nowuok, ok awinj kata kuma entiere. Ne anyuolo nyithindo ang'wen, nyako gi wuoyi, chuo ariyo gi nyiri ariyo. Moko ni utegi, achiel na aiko. Koro achiel ema nodong' ma wuoyi madang' pidha. Olala nyaka sani, osetieko higa 10 oko kok awinj kama entie. Ot ma adake ni an ema agero kenda, apudho lum aumo, agero kenda maumo.
Naomi Mathayo. Aonge chuora, aonge ng'ama nyalo konya moro amora. Adwa ni mbunge okonya. Ogerna ot anindie.
Dismas Adera, aonge nyathi, ng'ato ang'ata makonya onge. An ana kama. Koro odni adwa ni mondo atim yweyo ndalo moromo, to ndalo bende ot mabati onge. Koro adwa ni ukonya yawa, asau. Ukonya, onge kaka chiem, onge kaka ayud gimoro amora, kata sabun, kata mana mafuta.
Kiangwe Nguka. Nakaa hapa nani kitongoji cha Nyonge. Sasa mimi nina shida, maana sina nyumba kamili, nyumba yangu inafuja. Sasa siwezi chochote kupata hata kitu. Sasa naomba usaidizi.
Naitwa Dek Obiero Kidicha, mimi mkazi wa kijiji Sakawa. Hapa nilipo nimedhoofisha, sijiwezi. Nina watoto 8, nashindwa kuwalea, wanakosa hata nguo za watoto kwenda shule, mavazi hawana kwa ajili ya kudhoofisha. Mungu anisaidie. Nyumba sina mzuri, mvua inanipiga make sina nyumba.
Kwa jina naitwa Hassan Mao Deda Oyo. Kwa kweli huyu ni kaka yangu, teseka naye mimi mwenyewe, na hapa hatuna hata mwanamke. Kwa hiyo hali yetu ni duni kwa kweli, hata chakula kupata inakuwa ni shida wakati mwingine, lakini Mungu anasaidia. Kwa hiyo kama Mungu anasaidia, mtusaidie jamani.
Gaudesia Elias. Onge kaka konyora. Gimoro amora ok ayudi to aseti. Nyasaye nokomiya dhano. Ot aonge go. Igero ot onge ng'ama nyalo konya, ugerna moro madundo.
Magdalene Aliwa, Obonyo, Kicha Nyasoko. An adak e ngima matek. Koth goya, nyathina ni be tuo, uwezo aonge go. Ngeche nyalo tama, umri mara be koro ng'eny. Higa ba 6. Asetemo to otamo wang'a. Kok unyalo konya, ukonya. Koro nikech kaka ang'iyo sani, ok anyal. Ukonya yawa. Sani chwer, koro ka unyalo konya, ukonya yawa. Alewo. Akwayo. Odani bende chwer, koro ukonya mondo wane kaka wanyalo konyore gi nyathina ni.
Odosi Oderowe, aonge ot, an gi thagruok, nyithindo aonge go notho, modong' achiel oran, olokore janeko. An mana kenda kama. Hata ja kijiji ma Nyasoko ni madakie. Ot aonge go, aonge ot, ot gore kuoma redhore aredha kuoma. Aonge kata ot, kotieno tabedo mana piny ka koth chwe. Mano.
An Okello Kotieno. Wang'a ok ber. Ok anen malong'o e shida ma an godo bende. Uwezo yote be aonge go. Dalani ne kaka chalo ni hali ne. Tado gini ot okethore. Koro kaka tim be uwezo mar loso gi aonge godo. Uwezo aonge godo. Dhako an godo gi nyithindo 5. Kaka chiemo gi nyithindo gi onge. Nyithindo gi somo kaka nyalo manyo kata lip skul. Shida kuoma.
Mimi naitwa Zakaria Orien Barnabas, mwenye kijiji cha Deti, ndiyo naishi hapa kwenye kijiji, lakini nina shida kubwa. Kwanza mimi naugua, nina ugonjwa wa TB, imeshanisumbua mara nyingi sana, karibu mpaka hata sasa sitembei. Ikiwa natembea kupumua, nikitoka hapa mpaka hiyo miti nakaa chini, sitembei. Yaani nilikuwa nina vijana wawili. Sasa kijana yangu mmoja imechanganyikiwa, hana akili ya kutosha, hakai hata nyumbani. Wa pili ndiyo tunayo, lakini yeye naye anaumwa kidogo kidogo. Sasa nguvu ambaye ninayo, sina uwezo hata ya kujenga, hata ya kulima, natembea tu na fimbo. Nimelemaa na mguu naye nimelemaa, sitembei. Natembea tu na fimbo. Sasa nilikuwa naomba msaada kwako kama mkuu yetu, Mnisaidie, nyumba sina, nyumba ambayo ninayo inafuja, hata upande mwingine naye imeshaanguka. Nimejengewa tu na vijana wenye wana kijiji ndio alinijengea ya sehemu hiyo ilianguka. Sasa nilikuwa naomba msaada kwako.
Kwa jina naitwa Christopher Juma Mgusui. Mimi ndio namhifadhi huyu mama kwa kuwa katika umri wake wa kuzaa katika maisha yake yote hakuweza kupata watoto wa aina yoyote ile. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 25, ana umri wa miaka 85. Kutokana na umri huo, miguu imekufa, macho haoni na hawezi kutembea wala hawezi kufanya shughuli yoyote. Katika mwaka 1900 na 2020 na 2018 ndio eneo lake lilianguka hapa. Kwa hiyo nikamchukua nikamhifadhi. Mpaka sasa hivi ndio kama hivyo, niko nyumbani kwake, na mimi kwa kweli uwezo sina, mazingira yangu ni magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kupata msaada wowote, basi asaidiwe, angalau na wewe ajiwekee kibanda chake hapa. Hayo ndio maombi nilikuwa naomba kama msaada upo.
Mimi naitwa Rajabu Kisuka, huyu ni mama yangu mzazi, hana nyumba ilibomoka, hana sehemu ya kulala, nyumba yake ndio hii hapa. Yaani tunaishi naye pamoja kwenye nyumba yangu. Nilikuwa naomba msaada wenu, labda mfanye kutusaidia.
Yaye mwakubikira musamba yana kentohe nomwana akwituga yana abana sita. Na yani nyumba yobunyanki tiyana muntu wakunsaidia nomwana akansaidia. Mlemavu takuigwa buya.
Mimi naitwa Roda Mwita Damas. Naomba kusaidiwa kuwezekewa nyumba. Mimi ni mjane, watoto wangu bado wadogo. Nilikuwa naomba msaada kama huu.
Jina mimi naitwa Wambura Chenge Mkiranga, kijiji cha Nyamsana, kitongoji Nyamume. Kwa maisha nilionayo mimi kwa kweli kijumla ni mlemavu, uwezo wangu mdogo, hata shamba siwezi kwenda. Alafu nina watoto wanayesoma, nina watoto wanasoma jumla watoto watatu, na kwa kweli hata kuwasomesha yani ni kama nahangaika tu mpaka nibangaize niuze kakuku kama haka ndiyo mtoto ajue kwenda shule. Kijumla hata nyumba yangu yenyewe tu inaonekana, yani kwa mtazamo hata wa macho ya watu wanaiona kwamba kwa kweli sio nyumba, ni bora nyumba. Kwa kweli endapo kama mbunge au serikali itatukumbuka au itanikumbuka kunisaidia kwa hilo, nitakuwa nashukuru kabisa na nitashukuru zaidi.